Rose Ndauka kuna moja ya kazi ambayo ameifanya mara. Rose Ndauka amejitambulisha na rekodi ya Sijali, lakini baadaye amekuja na rekodi nyingine inaitwa Snitch. Sasa this time around tumemvutia waya kwenye njia ya simu hapa akiwa anazungumza bana, anaendelea ama ndo kakomea hapo ama imekuwaje?
Wakati nafanya kazi nilifanya kabisa na press conference kuitambulisha ngoma ya Sijali, na nikawaambia watu kwamba hey guys, ndo nimeingia, ndo nipo, yani ndo nimekuja. Thanks God nilipokelewa vizuri sana. Ukipokelewa usitegemee tu mazuri, kwa sababu kila mtu ana opinion zake. Yeah, kwa hiyo nikaona nitoe na ngoma nyingine ili Watanzania waendelee kusikia ninachoweza kufanya kwenye kitu ambacho nimejiintroduce rasmi.
Kuna mstari umesikika kwenye ngoma mpya ya Snitch, ni kama diss ambayo imekuwa ina mjadala sana kwenye mtandao. Hii imekaaje?
Hapana bwana, hapo ukisikia hiyo diss yenyewe sijaiongea mimi, yani ule wimbo nimefanya featuring Meda, ndo amesimama kwenye chorus. Kwa hiyo ni maneno tu ya kwenye nyimbo, kwa hakuna diss ya mtu yoyote mle ndani.
Plan zako zikoje? Kuna EP au mfululizo wa ngoma then album?
Nataka kwanza kutoa tena ngoma nyingine kama mbili, alafu ndo nije kutambulisha album, kwa sababu sina hata miezi miwili. Kwa hiyo mpaka nitoe tena ngoma mbili tena alafu ndo nitambulishe album, lazima nijipange. Unajua unapotoa album unatoa kama kazi kubwa, unafanya na wasanii, unaleta ladha tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba unafanya kazi wewe mwenyewe, lakini pia unaweza kufanya featuring na watu wengine wengine. Maandalizi yake ni makubwa kidogo, sio kama kwenda studio peke yako na mtu mwingine na producer. Yani maandalizi, kwa sababu lazima utenge muda vizuri, utenge muda wa producer na utenge muda wa mtu ambaye unataka kufanya naye featuring ndio mfanye kazi. Kwa hiyo kutoa album au EP itabidi isubiri kidogo, nitoe tena ngoma zingine mbili alafu tutaenda hewani au vibani.
Hizi ngoma zako kikawaida nani anachora mistari?
Oh, kuandika nafanya kuandika nachora mwenyewe, lakini mara nyingi huwa napenda kuwa na usaidizi, kusikiliza maoni ya watu wengine kwamba hapa nifanyeje. Kwa hiyo hata ukiangalia huu wimbo sasa hivi ameshiriki Gaza kuchora baadhi ya mistari. Kwa hiyo tunafanya kazi, hilo neno halijakaa vizuri. Wanasema ukiendelea kufanya, practice make perfect. Kwa hiyo nitaendelea kufanya, nitaendelea kusoma watu wanafanya nini, japo I've been in game kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nashirikiana na watu tofauti tofauti, sio tu mtu mmoja.
Yes, umemsikia Rose Ndauka mwenyewe hapo, lakini pia ametusanua kuhusiana na ishu nzima ya mchongo mzima wa Rhymes na nani anaandika ngoma zake.
Mzee wa Mikito Nunu.